Ndugu wananchi, hususan vijana wetu, katika nyakati hizi ambazo taifa letu linapitia majaribio ya kijamii na kisiasa, ni muhimu sana kuchukua tahadhari na kutumia busara. Maandamano ya leo yamevuta hisia nyingi mno, na ni wajibu wetu kama viongozi wa dini kuzungumza kwa uwazi kwa ajili ya ustawi wa watu wetu na utulivu wa nchi yetu. Kauli ya Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Bwana Douglas Kanja imeeleza kwa uwazi mkubwa msimamo wa vyombo vya usalama. Alisema, nikiyanukuu maneno yake, "We know there is pressure, but do not provoke us. Never try to be in areas that are out of bounds like Parliament and State House. Kenya police are allowed to use lethal force where necessary to preserve lives and protect property." Hii si kauli ya kawaida, ni onyo rasmi. Serikali imeweka mipaka ya usalama na maeneo kama bunge na Ikulu ni sehemu za ulinzi wa taifa ambazo hazipaswi kuingiliwa. Jaribio lolote la kuvuka mipaka hiyo litakabiliwa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo matumizi ya nguvu kali. Vijana wetu, mnapaswa kujitenga na mito isiyoeleweka, hasa inayowachochea kuvamia maeneo ya kiusalama. Haki haitafutwi kwa njia ya uchokozi. Pale ambapo maandamano yanageuzwa kuwa jaribio la kufikia Ikulu ya Rais au maeneo mengine yaliyozuiliwa, ujumbe unabadilika na badala ya kutafuta haki inaonyesha kuna mkono usioonekana, kuna ajenda fiche. Kwa wazazi na walezi, tafadhali shiriki katika kuwaongoza watoto wenu. Tulieni nao, waelezeni tofauti kati ya maandamano ya amani na hatari ya kutumiwa kisiasa. Kwa upande wa serikali, tunatoa rai ya hekima. Kusikiliza sauti ya wananchi ni msingi wa utulivu wa muda mrefu. Haki ya kujieleza ni ya kikatiba, lakini inahitaji usimamizi wa busara na nidhamu ya kisheria. Tunamaliza kwa kusema maandamano yanapokuwa ya amani yanajenga, yanapogeuka kuwa ya vurugu yanabomoa. Na katika kila hali amani ni chaguo bora zaidi.